Harmonize ana ratiba kubwa sana ya show. Ukiona msanii anakuwa na ratiba kama hivi, lazima tujivunie. Ratiba za nje, tatu show tatu, nne, tano, lazima tujivunie, kwa sababu tunaona the way tunavyo struggle kwenye muziki wetu. Mimi nawaambieni, sisi tuna struggle sana kwenye muziki wetu. Tunapoona ameongezeka orodha ya msanii mwingine hivi, lazima sisi tujivunie. Hatutaki kujua anaenda kufanya show ya nani. Hiyo hatutaki kujua. Hatutaki kujua anafanya show ya nani, wanaingia watu wangapi, kaalikwa kwenye festival au show ya kwake. Tunachotaka sisi, tunatengenezaje njia ya kimataifa. Sisi mifumo yetu ni mibovu ya kusupport wasanii kimataifa. Hilo lazima tukubaliane. Yeye mwenyewe anapambana. Anapofanikiwa ndio hapo tunaanza kufurahi. Hatujui katumia njia gani mpaka kufika pale alipo. So, unapomuona msanii kama Harmonize anaanza kufanya show za nje, maana yake ni kwamba tumeongeza orodha ya wasanii wanaotoka nje, kitu ambacho kwenye nchi yetu ni adimu. Canada ni miongoni mwa taifa ambalo biashara ya muziki ni kubwa, imezalisha wasanii wakubwa, imemzalisha Drake, imemzalisha Justin Bieber, imezalisha wasanii wakubwa. Taifa kama Canada, ukiona msanii kaenda si Toronto, Ottawa, si wapi wapi Vancouver, maana yake ni kwamba tunaanza kupiga hatua kimuziki. Sasa kama tumeanza kupiga hatua kimuziki, lazima tufurahi tunapoona msanii anatoka nje. Lazima asapotiwe. Lazima apewe kila nguvu anapoenda kufanya show nje, kwa sababu wanapokuja kufanikiwa tunakuja kubaki na aibu. Mara msanii hawezi, lakini baadaye atatoboa. Huku ndio watu wanaanza hivi kimataifa, watu ndio wanaanza huku. Diamond namuona leo alianza hivi, Wizkid alianza hivi, Burna Boy alianza hivi, Davido alianza hivi. Kuitwa kwenye mass festival, itwa kwenye mafestival na wewe wekeza, weka nguvu kwenye kupushi muziki wako. Hiyo ndio jambo ambalo nataka lifanyike sasa hivi. Lazima tuwe na orodha kubwa ya orodha ya wasanii wengi wanaotoka nje. Tumeona Harmonize ana ratiba ngumu Canada. Ngumu. Ana show kama 4, si 3 4. Ni jambo la kufurahi kiukweli kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Muziki wetu wa Bongo Flava una struggle sana. Yaani tunaona tofauti kwa Diamond. Level aliyoiacha. Alivyotengeneza hiyo, alivyo sasa ile upiga hatua hivyo. Tunaona tofauti, nani mwingine anagusa pale. Ndio utakuja kugundua sisi muziki wetu uko chini sana na hakuna mifumo ya kusapoti wasanii wetu nje. Hatujawekewa hiyo mifumo. Hakuna. Naelewa? Mifumo ya usapotivu wa muziki kwa wasanii wetu ni mbovu. Msanii anapambana mwenyewe. So tunapoona wasanii wanatoka kimataifa, huko ndio kwenda kujitangaza. Mwaka jana watu ndio walikuwa wanatrendisha video za Diamond eti hajajaza kwenye kumbi. Tukasema show ndo zinavyokuwa, wasanii wote wakubwa wameanza hivi. Diamond ana perform mchana. Of course tulimzungumza, tulimsema sana. Ana perform mchana, ana perform mchana. Leo hii nikuulize swali moja. Baada ya Komasava, Afro Nation wampe nafasi tena Diamond, unahisi thamani waliompa kwenye show iliyopita na sasa hivi watampa the same? Tofauti. Ashakuwa mkubwa sasa hivi. Yaani hata hao Afro Nation wenyewe sasa hivi watakuwa na hanya kumpata sasa hivi. Sasa Diamond kafika kule, alianza step kama hizi akina Harmonize. Tuache ku criticize, tumsupport. Kwa sababu sasa hivi tuna wasanii wachache sana ambao wana uhakika kwenda kufanya show nje. Orodha lazima iwe kubwa. Ndio maana naombeeni kitu kimoja, lazima tujaribu kujisacrifice. Sacrifice lazima iwepo kwenye kutengeneza mazingira ya kimuziki kimataifa. Kuna show zingine za kuhonga upate nafasi. Hakuna mtu ambaye wewe anakupenda sana aje akutafute uende kwenye show kwa aina ya muziki wetu. Lazima tujitengenezee mazingira ya sisi kufanya show nje. Lazima. Tunatengenezaje mazingira? Wa Nigeria walikuwa na skendo ya kuhonga, kuperform matamasha makubwa. Wa Nigeria walikuwa wanahonga kukaa kwenye nominee, kwenye tuzo kubwa, wanahonga wakae pale. Hiyo skendo ipo. Ukienda mitandaoni ukiandika utakutana nayo. Lakini leo hii wamehonga mpaka wamefanikiwa kufanikisha muziki wao kwenda mbali. Yes, kama kuna fursa ya kuweka hata kidogo pate nafasi ya kuperform nje, weka, kwa sababu faida yake ni kubwa. Akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy Walikuwa na rumors za kuhonga kwenye shows, za kuhonga kwenye tuzo. Ndio maana wanasema tuzo zimetawaliwa na Nigeria, wanahonga. Wanahonga ndio, lakini leo hawezi kuhonga tena. Leo Burna Boy hawezi kuhonga tena. Wizkid hawezi kuhonga, Davido hawezi kuhonga. Wameshafanikiwa. Walichokuwa wanataka wamekipata. Sasa wasanii wetu tunajifungia ndani sana nje. Nilizungumza mfano Afro Nation inaanza 2019, Diamond alienda na Vannessa Mdee. Wewe unataka kuniambia walilipwa? Wenda waliperform alafu wakaondoka bila kulipwa. Lakini leo hii wameshajitengeneza nje. Leo ukimuuliza Diamond, leo muulize hata Diamond. Bana, show zote za nje unalipwa? Kuna show zingine sacrifice tu. Sacrifice ili ujitengenezee, utengeneze jina kimataifa, utengeneze jina nje. Unajisacrifice, unafanya show free. Unapata mashabiki wapya. Ndio njia ya kujitangaza. Kwa Harmonize, NANDY, Ray Vanny tuna na nani, lazima hivi vitu tuvitumie fursa hiyo. Hapo lazima tujaribu kujitengeneza kimataifa. Yaani NANDY sasa hivi yani ameshakaa kama kasharidhika. Yaani NANDY ukimwangalia, yaani unaona NANDY, mimi kile nikimtazama NANDY, yaani naona kabisa kasharidhika yani. Yaani karidhika sasa hivi muziki, hataki mishemishe, hataki purukushani. Yaani mimi kama sikosei, tamasha alilowahi kwenda ku perform NANDY alikuwa ni One Music Festival. Mtanikumbusha jamani. One Music Festival ilifanyika Dubai. Ile kipindi kile Diamond anamvalisha cheni ya WCB NANDY, watu wakasema Diamond anamsajili NANDY. Mnakumbuka eh? 2019 sio 20, something like that. Ilikuwa Dubai. Alienda kuperform Nigeria pia na Zuchu kipindi kile, I remember. Walienda na Zuchu Nigeria. The rest, yani baada ya hapo nini kinaendelea kwa NANDY? Why NANDY? NANDY ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanashindanishwa. Yaani tulikuwa tunaona kama anakuja kuchukua nafasi labda ya Vannessa Mdee. Unaelewa eh? Yaani NANDY alikuwa yuko far. NANDY fanya kazi mpaka na Koffi Olomide, akina Joy Boy, lakini pushing ya nyimbo zake, promo ya nyimbo zake, NANDY movement za kimataifa zimeisha. I don't know why. Yaani movement za NANDY kimataifa hakuna kabisa sasa hivi. Yaani NANDY yuko kimya. Toa nyimbo inafanya vizuri, katuambia na collab na Usher Raymond. We don't know imeenda wapi. Collab na Usher iko wapi? Tena ilikuwa remix ya Da. Da yenyewe mpaka sasa ishapoteza nguvu. Kwa nini Usher haonekani kwenye remix? Kuna maswali ya kujiuliza kuhusu NANDY. Why? Ndio maana nikasema sisi wasanii wetu wanaridhika haraka sana. Msanii kishafika hatua fulani asharidhika. Why? Unaridhika kwa ajili ya nini? Bado tuna safari kubwa sana, ndefu sana. Leo ingekuwa kuridhika, leo Diamond usingekuwa tunamuona hapa. Ally Kiba huenda kaanza muziki NANDY anasoma. Lakini leo Ally Kiba, Ingekuwa ni kuridhika Ally Kiba leo tusingekuwa tunamsikia. Diamond angeshakata tamaa. Kwa nini asilimia kubwa wasanii wetu mnaridhika haraka? Shida iko wapi? Mafanikio gani ambayo mnayo? Yaani mafanikio gani ambayo unasema msanii ana mafanikio kasharidhika, yani hataki hata muziki? Yapi? Kuna tatizo kwenye upande wa mentality kwa wasanii wetu. Hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo.